Kwa hiyo tukikosea maulidi tutapigwa jela. Sisi tunafikia tumekaa hapa, kumbe tuko jela. Kwa hiyo unapokosea jambo shehe, unajiingiza kwenye matatizo. Mfano wa pili. Mfano wa tatu, kuna mwanachuoni alikuwa anaitwa Ibnu Athir. Ibnu Athir ametunga vitabu vingi. Kimoja ni katika vitabu ambavyo tumegawagawa karatasi hapa, kinaitwa Usdul Ghaba fi Maarifati Sahaba, kinaitwa Usdul Ghaba fi Maarifati Sahaba. Yeye alitunga kitabu hiki kwa sababu ya kuwaeleza maswahaba. Akaanza na Abubakar Siddiq, akaanza kuandika Abubakar hivi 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 hivi, akaenda alipofika kama sahaba wa saba, akawa kila siku anaambiwa kitabu chako hakina baraka, umekosea. Kila siku anaambiwa kitabu chako unachotunga hakina baraka, umekosea. Akajiuliza, nakosea wapi? Mimi nawazungumzia maswahaba, si ndio hao sasa kina Abubakari? Usiku akiwa amelala akamuona Mtume Muhammad kamtokea, akaambia kitabu chako hakina baraka kwa sababu ukuanza na nani? Ukuanza na mie.
Sallu ala nabi.
Sasa sisi hapa kama tuwe na shauku ya kuona Mtume, shauku kwa mtindo wa ovyo, huwezi kuona. Kwa hiyo ikabidi kitabu chake akichome chote, azike chini, akaanza kutunga. Akaanza kutunga na nani? Na Mtume Muhammad. Kitabu hicho kinadumu mpaka leo, kinasomwa na kimeshereheshwa na mashehe mbalimbali kwa sababu ya baraka ya kwanza na nani? Sasa na sisi tukikosea shehe, labda itokee Mtume atufuate, lakini sasa hata ndoto zetu kila siku unaota unakimbizwa, mara umeungia mbwa, mara utamwona Mtume lini? Kwa hiyo ukikosea umejikosesha. Sijui inaeleweka eh? Mtume sallallahu amemuoa mama mmoja, amefika ndani, mama anachojoa, Mtume anaambia hebu vaa baba. Vipi tena? Anaambia hebu vaa twende kwenu. Unarudisha kwetu eh. Akafikisha pale akasema mmekosea nyinyi. Kwani ndoa haijasihi? Akasema ndoa imesihi, lakini namrudisha. Mlichokosea ni kwamba huyu binti ana maradhi, kabla hamjaniozesha mtakayofanya mniambie, ya Rasulullah, chombo umekitaka, lakini jamani, sijui naeleweka eh? Sasa siwezi tena vitabu kwa sababu sikuandaliwa. Kwa hiyo tunakwenda hivyo hivyo eh? Kwa hiyo ni lazima turekebishiane, na hiyo ndiyo kanuni. Mtu asiyetaka kurekebishwa ana tatizo, na sisi tuna matatizo. Unatafuta sifa badala kutafuta kasoro. Mtu mwenye akili timamu huwa anatafuta kasoro na hatafuti sifa. Umar bin Khattab radhiallahu anhu ni sahaba katawala miaka mingi na ndio anaonekana al-Faruq, lakini alikuwa na sifa moja. Umar bin Khattab alikuwa anatafuta aibu zake, kasoro. Sasa sisi tunataka useme kwamba nilitoa shekhe, unatafuta pale ulipokosea. Napigia Sheikh Hassan, Sheikh Hassan, pale nilikwenda vizuri. Ah, sawa. Sheikh Danke hivyo. Kwa lazima pia tunafanyaje? Tunarekebishana eh? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi, ndio kanuni. Sasa mbona hii tanhauna hatuitaki? Nimemzungumza Omari, nimekumbuka mlango.
Bwana alisoma kisa cha Ummu Ma'badi. Kina Sheikh Ndaki watatusaidia na kina Sheikh Hassan watuingizie beti ile mara bina rajulu kadhaa. Amesema sifa kusema amepita mtu hapa kadha wa kadha, yuko hivi yuko. Sasa kina Sheikh Adam tusaidie hizo beti mziingize kwa watoto wa madrasa. Abu Ummu Ma'badi aliimba beti msifu Mtume Muhammad, na kabla hajaimba yeye waliimba ndege juu ya mbingu wakimsifa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anatoka Maka kwenda Madina.
Sallu ala rasulillah.
Kwa hizo beti zijulikane aliimba nini. Hata Bi Khadija radhiallahu anha siku anaolewa, maana kuolewa kwa Bi Khadija kulikuwa shida kweli kweli. Ndoa ya Bi Khadija ilikuwa ni shida, kwa sababu makafiri wa Maka hawakutaka Mtume amuoe nani, mpaka wakawaweka watu 10 wakawalipa pesa, wakawaambia mkivuruga ndoa ile fungu ile. Bi Khadija aliposikia mtoto wa pili akawaendea akawaambia, mkifanya nikaolewa naongeza dau mara mbili.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli.
Swali ya Mtume.
Sasa wale jamaa wametumwa waende wakazuie. Kufika pale wanasema Muhammad lazima achukue chombo. Wale waliotumwa wanasikiliza, hawa wanasema kweli wanatania, maana waliambiwa wazuie. Sasa wao basi wanaona Mtume akaja pale kapiga chombo na nini, kumaliza tu Khadija akisimama akaimba beti msifu Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Hivi ni vitu vya muhimu, kasida vijana wapewe na nini, hata sisi wengine tuimbe hizo abiyati. Sasa nimekumbuka, nimesema Umar bin Khattab, nikakumbuka yule mbuzi ambaye alishikwa na Mtume Muhammad, alishikwa yule. Unajua ajabu ni kwamba yule mbuzi aliendelea kutoa maziwa mfululizo usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Yule mbuzi alikuja kufa wakati wa Umar bin Khattab.
Sallu ala rasulillah.
Ni muujiza sio muujiza? Muujiza. Mbuzi anakaa miaka mingi namna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alishika akiwa na miaka 53. Sasa Mtume kafa na miaka 63, miaka 10. Abubakari katawala miaka 2 na miaka 12. Omar miaka 12 na miaka 20 na mbuzi yupo tu. Na akitoa maziwa mchana usiku, mchana usiku. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni muujiza kubwa sana. Lakini mimi niseme mawili ya kumaliza. Moja ni kwamba mimi leo nilikuwa sizungumzi, kwa nikatoa kopi, nimetoa kopi. Ndugu zangu Waislamu, narudia tena kusema katika ibada ngumu sana ni ibada ya kumswalia nani? Ipo siku nitaleta ushahidi wa alama 7 anazotakiwa kuwa nazo mtu akimswalia Mtume ndio swala yake inakubaliwa. Siku alama 7 kama Sheikh Adam anasema alama za kumpenda Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kumjua lazima yapatikane mambo 7 na la 8 la nyongeza. Ili uwe unamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mapenzi, lazima ipatikane vitu 7 cha 8 cha nyongeza. Naomba nivitaje vyote